Leo niliamua kuwapeleka Westland na mguu. Tulianza hapo hivyo kuchukua energy drink, Predator, njo nione mbele. Safari ilianza fiti hapo UN, hapo niko UN after kutoka Carrefour, Carrefour ama Carrefour. Cheki weather. Leo ni miguu na mimi hadi Westland. Twende nalo. Hapo nilikuwa nafikiria venye ndeza kuwa mdosi. Nikaangalia UN, wanafunzi hawayuko, sijui walienda wapi hata. Wanambuzi. Nikawaonyesha UN ndo hiyo University of Nairobi. Kasema safari tuende bado saa. Masaa ni mapema. Kapita hiyo signpost hapo wameweka nini. Ha, nikakuja kuangalia kumbe kulikuwa na miti ya avocado. For the first time naona miti ya avocado Nairobi. Nikashangaa we. Jamaa mwingine akaniambia nisirecord hapo hivyo KBC, unaona. Nikasema mi ni mjanja, nikaweka simu hapa hivi nikarecord tu. Nikaweka hapo kwa matiti. Lazima ningerecord tu, obvious, unaona. KBC. After hapo nikapita hapo KBC, niko mbele. Mwendo ni pole pole, aste aste as we go. Let's go. Nilikuwa nasikiza hapo music kidogo hapo nikijifanya oh nini. Nikapita Arituku Road. Hapo kulikuwa kumenyamaza, alafu kulikuwa na building fulani inajengwa huko. Nikaona satellite. We. Nikaona hizo masahani, nikasema we lazima niwarekodie, cheki hiyo sahani walai. Nikaona GTC huko ndo ninaenda, huko mali anaitwa nani, Chief Goodlive anapenda kukaa huko Westland, GTC. Kasema wacha tuende. Hapo nishapita KBC, niko hapo karibu nifike kwa bypass. Nikaona nganya, lazima tu ningewarekodia hii. Nganya ikanipita, wuuu. Huyu jamaa alionyesha kidole lakini hakutokea fiti. Nikasema wacha tuendelee. Sasa hapo niko kwa bypass ya kwenda inaitwa aje hata sijui ni Kangemi ama ikirudi ingine tao hivi. Sasa hapo niko hapo mbele karibu na Westland. Nikaona museum hapo ya Kenya, sijui inaitwa The National Museums of Kenya in Nairobi. Kasema lazima cheki ile Mazda. Kwanza ile Mazda ndo ilinimaliza. Mazda CX-5 imejengwa fiti we. Nilisema wa, ile ni my dream car. Nikaiona tu kutoka kwa umbali na nikanyamaza. Kasema tu one day. Nikafika hapa hivi sijui hata ilikuwa inaitwa aje. Nikaona building fulani nikasema lazima niwarekodie. Nikaona maua tu maua we. Kasema hii ni rosemary ama red rose. Ha, nikaona hapo kuna Naivas, nikasema niingie, nikasema wachana nayo. Nikashumu hiyo maneno juu sikuwa na do, nikasema wacha niende. Alafu nikaona building fulani inaitwa Grand Thomas, Grampton ama hata sijui kusoma. Kuna hiyo building inafanana mbili, cheki huko na bado haijaisha, lakini karibu inaisha. Sasa ndo huyo sasa mali Chief Goodlive anapenda kukaa, JW Marriott. Hiyo building ni ndefu, inaitwa GTC Towers. Ni ndefu ndefu ndefu. By the Westland ina grow sana. Nikaona for sale hapo, to sell or for sale. Nikasema wacha nijirecord selfie kidogo. Mtoto mdogo nikionekana kwa building ya GTC mrefu kabisa. Nikaona ka plant fulani, alafu kuna unga house. Nikasema sijui niende huko niitishe unga kawa wanauza. Kufika huko kumbe hakuna mambo ya unga hata. Walikuwa tu wamechora tu unga house huko juu, lakini hakuna kitu ati ya unga. Nikataka kuonyesha ndio huko mahali naenda Sarit Mall huko. Nishafika hata. Ile building mrefu ile ndio ilikuwa inanipendeza kutoka kwa umbali. Nikafika Sarit Mall. Kasema lazima niwarekodie kidogo. Hapo mbili tatu. Twende nalo.
Kijana, lazima nikaonyeshe ile building kwa umbali. Kijana, hapa nilikuwa nimesweat, ndo nimefika sasa Sarit Westland kwenyewe. Sarit Mall, one of the biggest mall in Kenya right now. Kasema lazima niwaonyeshe, cheki twende nalo. Nikasema kwanza lift lazima niwaonyeshe jinsi inaenda. Hata mi nijichukue, eh. Cheki mimi hapo. Cheki Sarit venye iko. Unajua Watanzania wanadhani hii Sarit ati niko nje, kumbe niko ndani ndani kabisa, unaona. Hawezi amini kabisa, cheki hiyo kitu. Kakutana na wadamu wengine hapo hata hawakuwa wananijua. Hawakutaka maneno yangu. Hapo ni ndani ya Sarit Mall. Na ni wacha tu ile unasemanga uzuri kenye iko hapo ndani. Kama uko na hela, tembea Sarit. Hapa niko karibu fifth floor ya Sarit Mall. Na ni iko na plants juu yake, unaona. Mtu anaweza dhani ati oh, niko nje, niko chini, siko chini hapo. Hapo niko juu. Watanzania hawezi amini. Niko ndani ya building. Cheki tu. Kasema wacha niingie hapo niangalie kama kuna lift nipande, hata sitaki kujua kama kuna kitu. Nataka nione tu huko juu. Kasema wacha nionyeshe Watanzania lift ya Kenya. Cheki inaenda juu. Kasema sijui nipande ama niache. Kasema wacha tu nipande. Nikapanda hapo. Kaenda juu. Hapo.